Sana ndugu waandishi wa habari, tunategemea taarifa hizi zitaenda direct kwa wananchi. Kwa hiyo karibuni sana. Tuko na vituo viwili, tuko na Royal Polyclinic Zanzibar na tuko na Dar es Salaam, lakini kwa Dar es Salaam ndo kama hapo unapoona. Kwa hiyo karibuni sana, mje muweze kupata huduma za kiafya na kufanya vipimo mbalimbali. Nisingependa kuongea sana, nataka nizungumze kwa uchache sana. Kwanza napenda kuipongeza taasisi ya Al-Madrasatul An-Nujum kwa kazi nzuri ambayo wanafanya, lakini pia kwa kutupa nafasi sisi Royal Polyclinic Hospital kwa kushiriki kwa namna moja ama nyingine kupitia kutoa huduma ya kiafya na kupata vipimo mbalimbali kwa wageni wote waalikwa watakaohudhuria siku hiyo, na vipimo vyenyewe vitakuwa ni bure kabisa. Kwa hiyo tunatoa wito mkubwa kwa Watanzania wote wajitokeze kwa wingi sana. Siku ya Jumapili kutakuwa na mashindano ya Hifdhul Quran. Kwanza tutaweza kuwasapoti vijana wenzetu ambao wamehifadhi Qurani tukufu ya Mwenyezi Mungu, lakini pili mtapata kupima vipimo mbalimbali na kupata ushauri wa kiafya zaidi. Kwa hiyo karibuni sana sana sana. Muda wa kutoa huduma tutaanza kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Lakini kutakuwa na madaktari bingwa, ma specialist. Tutakuwa na maabara ndogo ambayo itafanya vipimo pale pale, lakini pia tutakuwa na watoa huduma mbalimbali wa dharura, kwa sababu tunategemea kama kukutokea changamoto yoyote sisi tuwe pale kusupport na kuweza kuendeleza utaratibu wa yale mashindano kama kawaida. Kwa hiyo karibuni sana. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru An-Nujum kwa kutupa nafasi sisi tena Royal Polyclinic. Kwanza shukrani kubwa iende kwa waandaaji wa event hii, kwa sababu wameweza kufikiria jambo zuri la kuwasaidia vijana wa Hifdhul Quran kuweza kuonyesha uwezo wao. Lakini jambo la pili, kwa kutuona sisi kama taasisi ya kushirikiana nasi katika kutoa huduma za kiafya. Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyingi, awape baraka na awajalie inshallah jambo lenu siku ya Jumapili liende kama mnavyofikiria.
Ni msimu wetu msimu wa 21 lakini msimu wa pili na usema kwa ukubwa huu ambao tunaenda kuufanya, maana kama mwaka jana tuliitana pia lakini Almadrasa Nujum imekuwa ikiendesha mashindano hayo kwa karibu muda mrefu sasa. Kusema kweli imeibua vijana wengi wasoma Qurani wazuri kabisa. Leo hii tunawaona wanaenda kuwa wanazuoni huko wakubwa, lakini wote wamepita mikononi mwa vijana ambao wanawafundisha. Hawa wenyewe walipitia kwa manguli. Ukiangalia wote hawa vijana ambao ndio sasa hivi wameishika Almadrasa Al-Nujum, wao wenyewe walipitia kwa manguli wakubwa. Kwa hiyo na wao wakasema bwana, na vijana wetu tuendeleze utamaduni huu wa usomaji wa Qur'an tukufu. Na Qur'an ilishuka ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo wakati huu wa Ramadhani tunaisoma sana Qur'an. Kwa hiyo na sisi tukasema mwanzo mwanzo mapema kabisa huku tuyaendeshe mashindano yetu haya ambayo sasa yatafanyika Jumapili pale katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe. Kwa hiyo watu mbalimbali tutakuwa nao, wageni mbalimbali kuanzia viongozi wa serikali, na nithibitishe sasa rasmi kabisa waziri wetu wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Hamad Masauni, yeye ndio atakuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu ya Jumapili. Kwa hiyo atatuongoza pamoja na wageni wengine mbalimbali, wanazuoni wakubwa kabisa atakaokuwa nao na viongozi wengine, lakini yeye ndio atakuwa mgeni wetu rasmi. Na mashindano haya ni makubwa kabisa kusema kweli, kwa ngazi ya ndani. Maana kumbukeni kuna mashindano pia ya Afrika Mashariki, mashindano ya Afrika na mashindano ya dunia, lakini kwa ngazi ya ndani ya Tanzania yanayojumuisha madrasa mbalimbali, haya ni mashindano makubwa kabisa. Kwa hiyo ningependa kusema kweli, waandishi wa habari tuyape uzito unaostahili. Tunaenda kuwaibua wasomaji wa Qur'an kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kwa hiyo na zawadi ni kubwa. Baadaye utatutajia zawadi mbalimbali ambazo tutakuwa nazo, lakini zawadi ni kubwa. Kwa Hiyo mimi na mwenzangu Masud Kipanya, sisi sote tutasimamia shughuli hii tukiwa na Nahida hapa kutoka Royal Polyclinic, na yeye ni
Na Ibra Class. Na balozi wetu Ibra Class.
na balozi wetu Ibra Class pia tutakuwa naye, lakini Nahida mwenyewe ni msomaji mzuri kweli kweli wa Qurani. Lilipokuja jambo hili na yeye yuko hapa akasema no, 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 hili tutalibeba. Wao wakasema watalibeba, na kama mnafahamu Royal Polyclinic ina wataalamu mabingwa kwa mabingwa hapa. Kwa hiyo tutakuwa siku hiyo na watu ambao watapimwa kama alivyosema matatizo mbalimbali, kisukari, HIV, pressure,
Pressure, homa ya ini,
tezi dume kisasa, lakini saratani ya matiti ambayo imekuwa ikiwasumbua sana kina mama, na hata naambiwa hata na kina baba pia hii saratani ya matiti.
saratani ya matiti.
Kwa hiyo ndio kwa hiyo kusema kweli, siku ya Jumapili unakuja pale, mbali ya kuja kuisikiliza Qurani tukufu inayosomwa, lakini pia unakuja kupata mustakabali wa afya yako. Sasa hii tena bure. Jambo hili utalipata wapi? Unafanyiwa pale check up yako bure na unajijua sasa, bana, kama nina kitu hapa kinaanza anza, basi unawahi kukitibu. Kwa hiyo jamani, karibuni sana, na nirudishe kijiti kwa Almadrasa Nujum, wao watatueleza sasa zawadi mbalimbali za washindi, maana nimeambiwa washindi wanaondoka na mzigo mzuri siku hiyo. Kwa hiyo ututajie zawadi mbalimbali ambazo zitashindaniwa na wasomaji siku hiyo.